Mwanzoni mwa mwaka huu Alikiba amefanya interview pale Clouds, na kwenye interview hii unafahamu ilikuwa ni wimbo wake wa Infidele. Akazungumza vitu vingi sana. Miongoni mwa kitu kikubwa ambacho alikizungumza na hiki ni kuwahusu mashabiki zake kwamba mwaka huu anapanga kuwapa album ambayo anasema haitachukua muda mrefu sana ataweza kuiachia ama kuitoa, au sio? Sasa ameshare kupitia akaunti yake ya Twitter. Hii ni tweet ambayo inasomeka Lagos for 2 weeks, album almost done, hashtag King Kiba. Kwa hiyo anachokimaanisha hapa ni kwamba yupo Lagos kwa wiki mbili na albamu yake imeshakamilika kwa kiasi kikubwa, au sio? Kwa hivyo pengine albamu hii inaweza katoka hivi karibuni, kwa sababu kwenye ile interview kama nakumbuka vizuri alisema haitafika hata mwezi June albamu yake itakuwa imetoka. So maybe hapa katikati kwenye miezi hivi karibuni utaweza kupata album kutoka kwa Alikiba ambaye ni muda mrefu sana amekuwa ni mtu wa kutoa single tu, na kuna kipindi mashabiki zake walikuwa wanalalamika sana kutokana na kwamba Alikiba amekuwa anatoa single moja labda kwa mwaka, unaona. So kumekuwa kuna gap kubwa sana kati ya ngoma na ngoma, lakini umeona mabadiliko ya Alikiba kuanzia mwaka jana mwishoni, yeye pamoja na timu yake ya Kings Music, na walisema kwamba mwaka huu mashabiki zao watatembea kifua mbele kwa sababu wana kazi nyingi sana ambazo wamewaandalia. So hii ni album ambayo nadhani mashabiki wa Alikiba watakuwa wanaisubiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa kuwa wanapata ngoma nyingi sasa, package ya ngoma nyingi kwa wakati mmoja. Album itaitwaje? Itakuwa na ngoma ngapi? Hivyo ni vitu ambavyo so far bado havijafahamika, lakini tambua kwamba Alikiba anakuja na albamu yake na anasema kwamba imeshakamilika kwa kiasi kikubwa. Ameenda Lagos kufanya nini? Pengine ni maandalizi ama mwendelezo wa kuandaa albamu yake. Inawezekana pia kuna wasanii ambao utawasikia kutoka Nigeria, na ndio maana anasema yupo huko kwa wiki mbili. Lakini Tommy Flavour pia kutoka Kings Music naye ana albamu yake ambayo inakamilika hivi karibuni. Naona kuna vitu ambavyo havikukaa sawa, that's why albamu hii imeweza kuchelewa. Anyway, nataka uniambie una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa albamu hii ya Alikiba, ama kipi ambacho unakitarajia, kwa sababu Alikiba sasa hivi yupo huko Lagos nchini Nigeria kwa wiki mbili, na inawezekana pia kama nilivyokueleza yupo katika harakati za kuendelea kukamilisha albamu yake. Either kuna collab ambazo anazimalizia huko na vitu vingine kama hivyo. Unatarajia nini ama ni kitu gani ambacho unataka kukiona kwenye albamu hii mpya ya Alikiba? Share kwenye sehemu ya comments hapo, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Lakini niendelee kukukumbusha kwa wewe ambaye unajisikia kufanya chochote kwa ajili ya SNS, utaratibu ni ule ule kupitia www.gofundme.com/f/kuza, unaweka -SNS, basi unaweza ukadonate ama kuchangia chochote kile ambacho unaona unaweza ukafanya ili kusupport hiki ambacho tunafanya kwa ajili yako, au sio bwana? Lakini kwa wale ambao watapenda kutumia namba ya simu kama huko nje ya Tanzania ni jumlisha 255 ama +255 754 51 40 10. Kwa ulioko Tanzania ni 0754 51 40 10.